Yani kuteka watu wengi YouTube. Si Bongo hapa hivi. Yani hata wote tungepewa simu tukaangalia, bado tungekuwa milioni 60, unajua.
Si ndio? Yeah.
Sasa amemaliza milioni 60 akaingia 100, 100 ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka akafikisha B and then afa akavuka.
Mambo ameenda.
I say bro, hatari sana.
Noma kinoma noma. Si ndio bwana? Eh bwana, mwanangu the infotainment bwana, ukweli ni kwamba mshikaji wetu ambaye tunamuita hapa JAY MOND, huyu ni mwana ambaye anafanya poa sana katika masuala mazima ya uchekeshaji, lakini pia ni dancer kama nilivyokupanga mwanangu.
Trust me.
Eh bwana, huyu mwanetu bwana ametengeneza historia mpya in town. Ukweli ni kwamba huyu mshikaji wetu bwana mpaka sasa hivi ambaye mshua na bonga bwana mzee wangu.
Oh yeah.
Ni mwana ambaye tunasema kwamba pale mjini YouTube bwana amefikisha watazamaji bilioni 10.
Oh yeah.
Sio umenipata bwana?
Wow, wow, wow.
Kwa kwamba ni kitu kikubwa kinoma noma, kwamba ni kitu ambacho hata yule ambaye tunasema kwamba wasanii wetu wa Bongo Flava, wasanii wote ambao wapo TZ hapa hivi, hakuna mshikaji ambaye ametengeneza hii historia ambayo mshikaji wetu JAY MOND mwenyewe on air.
Ha, sana. Yeah. Uh-huh. Bro. Yani unajua like yani mimi naona kama kuna kadhaa ambao tunaweza tukawaunganisha wote pamoja na bado istoi hiyo, unajua kabisa.
Si ndio? Kweli mzee wangu, maana pia mimi ni kuna chat ambayo nilikuwa nimepitia pitia bwana hapa hivi.
Yeah.
Tukimzungumzia Nasibu bwana Diamond bwana, huyu ni tunasema kwamba ni artist ambaye ni mkubwa hapa kibongo bongo, lakini pia East Africa kiujumla.
Oh yeah. Yes, for sure. Yeah.
Sasa yeye pia binafsi katika ile engo ya kazi zake ambazo toka aanze kuzitoa hajawahi kumgusa JAY MOND. Umenipata bwana?
Haizi kugusa.
Diamond bwana ameshagusa kama kwenye B3 hivi viewers pale mjini YouTube, lakini pia
Yes. Manake toto yani ukijumlisha na ya vitu vyake vyote yani.
B3 hapo hivyo, si umenipata bwana?
B3. Oh yeah.
Ila sasa mshikaji wetu Jay bwana ana B zake kama 10 hivi. Kwa kama distance fulani ambayo hata si una mbio gani mpaka umpate huyu mshikaji.
Woo. E bwana, kinamna fulani hivi ni kwamba basi zile content ambazo basi mtu utatengeneza ndio kitu ambacho kitakuweka mjini, yani kwenye swala zima. Uwe mbunifu kwa sababu jamani mbunifu, lakini pia mambo ya mitindo mingi sana unajua, lakini pia amezunguka huku na kule.
Yeah.
Ni mtu ambaye anachukua content kwenye nchi tofauti tofauti.
Yeah.
Yes, sometimes unamuona Germany, sometimes utamuona Paris, sometimes utamuona wapi. Kote huko ni kwa ajili ya kuteka fan base ile unajua. Na ndio maana hata kwenye mtu mwingine anayefanya sanaa yake yoyote, kama unajua sanaa yako ina depend sana kuwa na mashabiki wengi, tour lazima ziwe nyingi sana unajua.
Yeah.
At the end of the time hizo ndio kitu ambacho kitakukuza kwa sababu ukija kufanya content hapa TZ, ukatafuta wa TZ kadhaa ambao basi wanafanya maybe content zao, at the end of the time ukiondoka hapo umeondoka na kijiji chao wale watu unajua.
Kabisa kabisa.
Sasa hicho ndio kitu ambacho watu wanafanya, lakini hii kutulia sehemu moja basi afu usubirie uone mafanikio yakija, bro, it's really a mess. Yaani usishangae wasanii hao wakubwa wanavyozidi kupanda ni kwa sababu ya kwenda huko mbele.